Maliza mali mbele kule juu sasa, Celeste kwa Boyeli. Mwamuzi amefunika pale kwenye doti nyeupe baada ya Andy Boyeli kufanyiwa madhambi. Jikuta anamdhibiti sasa, wakati anamdhibiti mwamuzi akatafsiri kwamba alimng'ang'ania yeye na Chaima. 1, 2, 3, anavuta pumzi, anatulia. Boyeli, cool as you like. Mwamuzi akasema weka pale.
Pale Pacome Zouzoua anaweka ndani kule, Mohamed Hussein anarudisha uwanjani. Mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty. Kila mchezaji wa Dodoma Jiji anashangaa, mwangalia Anti Bikoko yuko na Aurelio Depu. Tazama hii Depu, bonge la penalty, ameishambulia vyema sana kwenye kidoti pale.
Duke Abuya, Max Nzengeli, Max Nzengeli ameweka katika njia, Max Nzengeli ndani ya box, mwamuzi anasema ni penalty. Jacob Masawe anapeleka pressure, Abdul Karim Kiswanya, Geoffrey Luzendaze, hatimaye Namungo wote wamesogea pale kwenda kupeleka pressure kwa Abdallah Mwinyi Mkuu. Hatimaye ni penalty, Depu anakwenda kuchonga. Haya, hebu tuone mambo atakuwa vipi. Ni Depu na Malika Musa. Depu! Huu ni moto kutoka Lobito. Fogo do Lobito anapeleka kilio kwa upande wa Southern Killers. Abdallah Mfuko alikwenda kufanya madhambi kwa Max Nzengeli. Depu akaweka mpira ndani ya net.
Anauchukua tena Celeste Ecua, pitisha pasi kwenye njia ya Dumbia, eka pasi ya ndani kwenye njia kinene, ambiwa ni penalty. Ahmada Simba anafunika mkojo wa penalty. Mwamuzi Ahmada Simba anasubiriwa yeye. Haya, tayari amesharuhusiwa Prince. Prince Dube! Muuaji anayetabasamu, the smiling killer, kwenye mkono ule mpira. Hesabu za mlinda mlango zilikataa, alienda upande mwingine na mpira ukaenda upande mwingine kuwapa Yanga bao la kuongoza.
Nyingi waga anaanza Depu tangu alivyojiunga na miamba hii. Haya, mpira ule umewekwa katika nafasi, Dube Prince. Dube amekwenda chini, mwamuzi anasema ni penalty. Penalty iwekwe hapa NBC. Tuone mambo yatakavyokuwa. Starboy Alan Okello, usijizugishe. Inaonyesha kazi kubwa alifanya Prince Dube ndani ya box. Chuku akafanya madhambi na Alan Okello akatumia kaumia, hii nimeshafanya sana kule nyumbani, nimeshafanya sana vitu vya namna hii nikiwa na KCCA Kasasiro Boys.